Mitume wala hawasomei hukumu. Tupo eh? Kuna watu hawasomewi hukumu. Mitume na wale waja wema wao wanaingia. Kuna watu wanaingia peponi bighairi hisab. Tupo eh? Tunalijua hilo, si ndio? Kwamba wako watu wataingia peponi pasi na nini? Hesabu. Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo katika hao, na maana nambari ya kwanza ni mitume alayhimussalam. Kwa nini? Yaani Allah subhanahu wa ta'ala utaratibu wake aliyouweka, tupo eh? Sisi tumeiga tu, na duniani si yapo hayo, si ndio? Kuna watu hawapangi foleni, si ndio? Utapanga foleni wewe, lakini kuna watu hawapangi nini? Foleni. Na kwa Allah pia huo utaratibu upo, hawapangi foleni. Watu wako foleni wapigwa na jua, wengine washatulia kabisa peponi. Kwa hiyo mitume wako hivyo. Sasa hawa wengine pata sote tupo eh? Basi tunahukumiwa tu pale, tunakusanywa sote pale. Tena Allah mwenyewe amwelea nani atamuanza mwanzo, Allah mwenyewe, Allahu a'lam. Tupo eh? Lakini mitume sio mitume peke yao tu, hata wengine si mitume, wale ambao maksi zao ni nzuri sana wanapewa hivyo vipaumbele. Wallahu a'lam.
Kitabu ama mja na mizani inahusiana vipi na
Kitabu na mezani ya mja vinahusiana kwamba kitabu kinaeleza tu makosa yako. Tupo eh? Kitabu nasema kama kwamba ni faili ambalo limeandika matendo yako yote, ndio kazi ya kitabu basi. Kwa hiyo kujisomea mwenyewe ile hukumu yako baada ya kuona matendo yako na hukumu yako, ndio kwenye kitabu. Mezani haihusiani na kitabu. Mezani inahusiana na yale matendo. Tufahamiane uzuri hapa. Mezani haihusiani na nini? Kitabu. Kitabu kinahusiana na rekodi ya maisha yako ulivyoishi tokea pale ambapo ulikuwa tayari ni mukallafu, unaandikiwa matendo yako, ndio kuna zile rekodi. Kwa hiyo unapewa rekodi yako usome mwenyewe kwamba una rekodi hii. Tupo eh? Na mule kwenye rekodi yako ukishaangalia tu mwenyewe ushajua kwamba mie leo wa wapi. Lakini Allah sasa hataki kwenda kukutia, tuseme kwenda kukutia, hataki kwenda kumtia mja hivyo. Tuko pamoja eh? Yeye anataka amuhakikishie zaidi. Sasa baadaye, baada ya kuwa kitabu kishaonyesha rekodi yake mbaya au nzuri, sasa matendo yake ndiyo yanahusiana na mezani. Yale matendo ndiyo yanakwenda kupimwa kwenye nini? Mezani, sio kitabu. Tuko pamoja? Kuna hadithi ndefu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kuhusiana, nafikiri watu wengi mwaijua, ambayo Mtume sallama alikuwa anazungumzia jinsi ya waja wanapotoka roho. Inasema hivi kwa ufupi kwamba anasema Mtume sallama, mja anapofikia kutaka kuondoka ulimwenguni na kuelekea akhera, anajiwa akiwa ni mja mwema, anajiwa na malaika wanakaa madda basarihi, upeo wa macho yake, anawaona wamevaa nguo nzuri, wananukia. Tuko pamoja eh? Halafu wanasogea tupo, wakifika anasema wanachukua roho yake kwa upole kabisa, wanambembeleza, wanakuja na sanda ya peponi. Ni hadithi maarufu, nafikiri mshasikia hadithi. Wanakuja na sanda ya peponi na manukato ya peponi. Ikishatolewa ile roho, wasema haiachi hata dakika mbili tatu, inaingizwa kwenye ile sanda na kwenye ile manukato, halafu wanakwenda nayo ile roho. Kila wanapopita wanasifia viumbe, jamani, roho gani nzuri hiyo, piteni, mpaka wanafika nayo huko juu. Wakifika juu, Allah anaambia muandikieni mja wangu mambo yake mazuri kwenye kitabu chake. Ndio hiyo da kitabu hicho sasa. Halafu wanaambiwa irejesheni roho yake kwenye nini? Kiwiliwili chake, inarudishwa. Ikisharudishwa sasa, anasema anajiliwa na nani? Wale malaika eh?
Munkar wa Nakiri kuja kumpiga nini? Maswali. Wakiondoka wale, anasema anakuja kiumbe mmoja mzuri kweli kweli, anameremeta, anukia kweli kweli. Akija anamwambia, furahia sana we leo. Yule mja mwema pale kamuuliza, we nani mwenzangu, sikujui, mbona we uso wako unang'ara, mbona wanukia, nani? Ambia, mie amali zako njema. Si tushakusikia hadithi? Tupo jamani, bila kusikia eh? Mie ndo zile amali zako njema, kwa maana zile amali Allah kazitengenezea kama ni nani? Kiumbe. Na akiwa muovu vile vile anajiwa na kiumbe jeusi lanuka vibaya latisha. Hadithi tushaisikia nafikiri eh? Akija pale anamuuliza, we nani, uso wako mbaya wanuka we? Ambia, aka nanuka leo, mimi ndio matendo yako uliontenda, nimekuja kukaa na we hapa leo. Tunaelewana eh? Haya ndio matendo, ndio yanahusika na mezani sasa. Tunaelewana? Kwa hiyo ina maana huyu mtu mzuri, maana yake yale matendo yako mazuri yanatengenezwa mtu kiumbe. Tupo eh? Kwa mujibu wa uzito wa matendo yako, na yale mabaya kwa tengenezwa jamaa mkorofi mweusi. Sasa hawa ndio wanakwenda kutiwa kwenye nini? Yupi atamzidi mwenzake kilo? Habari iko hapo. Tumefahamu shekhe eh? Kwa hiyo kitabu kinahusika na rekodi yako tu, kwamba mwenyewe ukitazama ushajua kwamba mie wa wapi. Sasa ile tena kupimwa wale watu huku na huku, kuthibitisha hujapimiwa. Tumefahamu shekhe? Wallahu a'lam.